Ya leo kuna kitu ambacho tutaenda kujadili wote kwa pamoja. Somo langu la leo nimelipa kichwa, kwa wewe unayeandika, ulimwengu wa roho. Somo langu la leo, ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho. Tutaenda kuangalia vitu fulani fulani hapo. Ulimwengu wa roho. Nini maana ya ulimwengu wa roho? Ndiyo unasikia ulimwengu wa roho, ndiyo kuna vitu vingi unasikia wanakwambia nilikuwa rohoni. Kuna mtu mwingine anakwambia nilikuwa kwenye ndoto, sijui ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna vitu tutaenda kuviangalia hapa na nadhani itakufikisha level fulani kama ukinifuatilia vizuri, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio umebeba package ya kila kitu ambacho unakitafuta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho ndo na ile afya yako unayoitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ulimwengu wa roho ndo una ile ndoa yako unayoitafuta. Lakini pia ulimwengu wa roho ndo una ile suluhisho la matatizo yako unayoyatafuta. Kwa hiyo ukijua kutembea vizuri katika ulimwengu wa roho, hakika maisha yako hautaishi kwenye maisha ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunaishi kwenye maisha ya utumwa kwa sababu hatujajua kuutumia ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una, hapa kuna mambo mawili, kuna ulimwengu alafu kuna roho. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna ulimwengu alafu kuna roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kuangalia vizuri sana ili tuelekezane, kwa sababu kuna watu wengi ukielezwa kitu anakwambia mpaka nikuone rohoni, mpaka nikuone rohoni. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hapa. Kwa hiyo tukienda haraka haraka tusome kile kitu. Nitaenda kusoma kwa jina la Yesu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Lakini mstari wa 12 ambapo ndo kuna pointi yangu iliyobeba ujumbe huu, inasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Narudia huu mstari ili ushike vizuri. Anasema ya kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13 anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tarudia huu mstari. Anasema hivi, mstari wa 17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ulimwengu wa roho sio kwamba unaweza ukaingia kwa mwili wako, bali ulimwengu wa roho unaingia kwa mawazo yako, unaingia kwa kile kitu unachokitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umekaa hapo, Lakini ukawa hauconcentrate kitu nachokizungumza hapa, wewe kuna kitu kingine kabisa ambacho kimekuhamisha. Maana yake hapo uko kwenye ulimwengu wa roho na waza jambo jingine tofauti na hili linaloendelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni neno la Mungu. Ndio maana huu mstari wa 17 ukiusoma vizuri ndio utaelewa hichi ninachokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho sio kwenye ndoto. Kule kwenye ndoto, ndoto ni ndoto na ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa roho. Maana wewe hapa uko kwenye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndio ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, maana yake kuna kitu ambacho nakiwaza. Jambo lolote unaloliwaza ni roho. Unavyosoma neno la Mungu ukaanza kulitafakari, ndio unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unavyosoma kitu chochote kile ukaanza kukitafakari, ndo unaingia kwenye ule ulimwengu wa roho, kuanza kujenga ile hisia au kujenga matokeo ya kile kitu ambacho unataka ukafanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutofautishe kati ya ulimwengu wa roho na ndoto. Ulimwengu wa roho ni Yesu mwenyewe, maana Yesu mwenyewe ndiye neno au Mungu mwenyewe ndiye neno. Kwa hiyo chochote unachokiwaza ni neno hilo unaloliwaza. Kwa hiyo unavyokuwa unawaza wewe upo kwenye ulimwengu wa kawaida, lakini unavyoanza kuwaza kitu ndo nakuhamisha kukupeleka kwenye ulimwengu wa roho. Unavyoanza kuwaza biashara, maana yake ile biashara ni roho. Ndio maana mawazo yako yanakuhamisha kwenye ukawaida, yanakupeleka kuanza kuiwaza biashara kwamba nitafungua sehemu fulani, kwamba ile biashara nitaenda kuchukua mahala fulani na faida yake itakuwa ni 1, 2, 3, lakini bado unakuwa hujaanza kuifanya ile biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi ambavyo watu wamepoteza haki zao za msingi kwa sababu ya hiki kitu. Kwa mfano, wazazi, mabinti na vijana, nikiwemo pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ila nilipokuja kujua hii siri, nilimshukuru Mungu. Yamkini hii hapa itatufungua kutupeleka mahala. Kwa mfano, wewe ni binti au kijana, hujaoa au kuolewa. Kuna mtu anakuja kwako, anataka kukuoa, anakuambia kwamba bwana, mimi 1, 2, 3, anakueleza. Alafu wewe kwa sababu ya wokovu, kwa sababu unalijua neno, unamwambia Mungu amekuonyesha rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Umeniona kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hivi vitu vimepoteza baraka za watu wengi. Yamkini kuna mtu aliyekuwa anakuja kwenye maisha yako ambaye aliandaliwa na Mungu kwa ajili ya baraka zako, lakini kwa sababu ya kitu ambacho wewe tayari umeshakalilishwa kwamba eti mtu ambaye labda anataka kukuoa au kuolewa, asilimia kubwa sana ni Wakristo, yani waliookoka kabisa, ndo bado wana issue ya ulimwengu wa roho. Ndio maana unashangaa kwa nini watu ambao hawajaokoka waingii makanisani wanaolewa na wanaoa, lakini kwa nini wengi walioko makanisani yani hawaolewi wala? Maana yake nini? Tunaangalia hata pale ambapo mtu mmoja anaitwa Ibrahim ambaye alikuwa ni baba wa imani. Maana wewe bado hujawa na imani hata robo tatu kuifikia ya Ibrahim. Lakini huyu ambaye alikuwa na imani kubwa, muda wake alipoona sasa, huyu alikuwa ni mzazi, alipoona sasa kwamba kijana wangu amekuwa kwa umri huu anatakiwa apate mke. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amemuita yule mfanyakazi wake na kumweleza kwamba nenda mpaka pale nitakapokuamuru mimi, ukamtafutie mwanangu mke. Ukafanyeje? Ukamtafutie mwanangu mke. Sio kwamba nenda ukaone kwenye ulimwengu wa roho. Hakuambiwa ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Ila aliambiwa nenda ukamtafutie mwanangu mke, maana yake utakayeonana naye hapa. Sio kwamba eti nilikuota, alikuota, alikuona wapi? Hamjawahi kuonana, nakwambia nilikuota nikaonyesha sura yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amekuona hapa, alivyokuona akakuangalia, akaangalia tabia zako akazipenda. Kwa hiyo na wewe shaonekana, anakueleza bado na unakuwa na maswali kwamba Mungu amekuonyesha. Kwa hiyo kama Mungu hajamuonyesha, kwa nini amekuona? Mungu amemuonyesha pale ambapo umefika, amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Ibrahimu alivyoondoka akawa amezungumza neno moja. Ndio nataka nikueleze ulimwengu wa roho ulivyo. Alivyozungumza akasema neno moja kwa Mungu kwamba Mungu wa Ibrahimu ambaye ndo bosi wangu mimi aliyeniagiza mahali, nitangulie wewe, yule nitakayemuona wa kwanza, sio kumuona kwenye ulimwengu wa roho, sijui mnanielewa. Yule nitakayemuona wa kwanza na akafanya moja mbili tatu, huyo ndo atakuwa mke wa kijana wa mtumishi wangu. Sijui mnanielewa, kwamba yule wa kwanza binti nitakayemuona akafanya hiki na hiki na hiki, hakika huyo ndo atakayefaa kuolewa na mtoto nani wa bosi wangu. Hakusema kwamba Mungu nikifika pale nilale unionyeshe katika ulimwengu wa roho. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi tunaona kwamba alivyoelekea na kwenda katika safari yake, kwa sababu tayari ameita nguvu ya ulimwengu wa roho ambaye ni Yesu, ni neno lenyewe. Amelitafakari na kumtafakari Mungu. Hakumtafakari yule anayeenda kukutana naye, alimtafakari Mungu kwa ajili ya kwamba akifika eneo amuonyeshe yule mtu ambaye ataona tabia zake zinafaa kuolewa na mtoto wa bosi wake. Ndio maana nakwambia Yesu ndo roho yenyewe, halafu ulimwengu ndo huu unaoishi. Kwa hiyo unavyomtafakari Yesu katika jambo lako lolote, iwe kwenye afya, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye uchumi, unavyoanza kulitafakari neno la Kristo ya kwamba Bwana, neno lako linasema ya kwamba malango yangu yatakuwa wazi, hayatafungwa usiku wala mchana. Sasa ni kwa nini ninavyoenda kwenye biashara yangu sioni mpenyo? Kwa sababu tayari ulishaanza na roho ambayo tayari mawazo yako uliyaweka katika ulimwengu wa roho kulifikiri neno. Yesu mwenyewe ndo anakupa mpenyo wa kule ulikokuwa unaenda, mambo hayaeleweki. Unashangaa ukienda unaanza kutafutwa na watu wanakuambia, bwana, kuna sehemu hii hapa inakodishwa bwana, tena inakodishwa kwa bei ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza ukawa unasumbuka na magonjwa na malazi muda mwingi sana, lakini vile unavyoanza kumfikiria Kristo, unaanza kutafakari kwamba neno lako linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sasa ni kwa nini mimi naishi kwenye haya majuto? Unavyoanza kulitafakari, kwa sababu ndo naingia hivyo kwenye ulimwengu wa roho mpendwa. Unavyoanza kulitafakari lile neno, Yesu ndo atakukumbusha kwamba hebu fungua redio fulani, halafu usikilize hizo habari zinazotoka hapo. Ndo nashangaa ulikuwa hujawahi kufungua ile redio, unashangaa unafungua unakuta frequency ya mahubiri ya baba yetu mtume na nabii Dr. Joachim Peter Kimanza akiwa anakueleza kwamba ni kweli umekataliwa, ni kweli kuna mambo umeyapitia muda mrefu lakini hujapata majibu, lakini mimi nasema njoo madhabahuni ili Mungu aweze kuja kukufungua. Kwa hiyo unavyosikia sasa ile sauti, kwa sababu ulianza kulitafakari neno ambaye ni roho yenyewe, ambaye ni Kristo, ndo akakupeleka, sio mawazo yako. Watu wengi wanashuhudia kwamba mimi nilienda tu nikashangaa, nagusa chani hata sijui, nikakusikia babu ukihubiri. Sio wewe, ulimtafakari Kristo, maana yake ulitafakari roho, uliingia kwenye ulimwengu wa roho. Wangapi mnanielewa? Ni ngumu kunielewa, lakini mtanielewa. Kwa hiyo wana wa Mungu, hili neno ulimwengu wa roho lisikupeleke kukosa haki zako bila wewe kujua, kwa sababu adui na yeye huwa anatumia neno ili aweze kufunga haki zako. Adui hawezi pana, japo linasema hivyo na mimi mwenyewe najua kwamba neno linasema hivi. Kwa hiyo adui hawezi kuja kwako pasipokuwa na neno la kukujaribu, kwa sababu anajua kwamba hili neno ndo roho yenyewe.
Halafu huyu mwanadamu anaishi kwenye ulimwengu. Sijui mnanielewa hapo. Neno ndo roho yenyewe, halafu mwanadamu anaishi kwenye ulimwengu. Ndio maana ukiangalia mstari wa 12 anatuambia ya kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nini na nyama, bali ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ambapo kuna falme na mamlaka juu ya wakuu wa nini? Wa giza hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi ukaishinda vita unaoipitia pasipo wewe kuwa mtu ambaye uko mtulivu na kulisoma neno la Mungu. Unavyoendelea kulisoma neno la Mungu, Yesu mwenyewe ndo anakupa tekniki za kushinda, kwa maana amesema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Sasa katika ulimwengu wa roho kule roho, ndo maana unavyoingia kwenye tatizo lako unaita ile nguvu ya neno la Kristo kupitia lile tatizo lako. Kama ni kwenye ugonjwa, kuna neno ambalo linazungumza kuhusu uponyaji, ndo nalituma kule. Maana yake ukiwa unaomba unakuwa unaliita lile neno, ndo unaita roho. Kwa hiyo lile neno unavyokuwa unaliamuru kwamba roho ya umaskini kuanzia leo kwa jina la Yesu ninaivunja, maana tayari lile neno ni roho. Kwa hiyo linaingia kule rohoni ambako wewe huwezi ukaona, linaenda kuvunja kila mipaka ambayo adui alikuwa ameiweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukirudi kwa huyu mtumishi wa Ibrahimu alivyoenda tu, alivyoomba Mungu na kumwambia kwamba nikiona 1 2 3 na iwe hivyo. Na kweli alivyofika tu pale pale, kuna binti akamuona anakuja kisimani. Yule mtu alikuwa na ngamia, alimwambia Mungu kwamba binti yeyote atakayekuwa wa kwanza kunipa mimi maji ninywe kwanza, alafu zeni akazipa ngamia zangu maji zikanywa, hakika huyu ndo atakayemfaa mtoto wa bwana wangu. Hakulala kuota. Sasa wewe rafiki yangu unasubiria uote, uoteshwe umuone wapi? Ndoto ni taarifa tu, utasubiria mpaka kesho. Fanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi tu yanayotakiwa, sio kusubiri kuota mwana wa Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa na nyumba yake nzuri sana. Sasa yule jamaa bahati mbaya hakuwa na neti. Sasa kafika kipindi cha mvua. Unajua kipindi cha mvua mbu wanavyokuwa wengi. Yule bwana alivyokuwa akiingia ndani kulala, hana neti, mbu wanaanza kumshambulia usiku kucha. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Jamaa akaona hii inakuwaje hii? Siku inayofuata akaweka maamuzi yake, akafikiria, ndo kama anavyokuambia kwenye ulimwengu wa roho wake uliomwelekeza kwamba ukifanya hili jambo utakuwa umesolve. Siku hiyo alitoka nyumbani akaacha mlango wazi na madirisha yote yako wazi, akaenda kwenye shughuli zake. Alivyorudi mida kama ya saa 2 za usiku, akafunga madirisha, akafunga na mlango, yani kila kitu akafunga. Maana yake nyumba yote ikawa imefungwa. Ilipofungwa ile nyumba, huyu jamaa siku hiyo alilala nje. Sasa asubuhi yake anaamka, jamaa anafurahi sana, anasema leo nimeweza, leo nimewaweza hawa washenzi sana, leo nimewaweza. Hivi ameenda kijiweni. Stori zinaendelea, anasema yani leo rafiki yangu kitu nilichokifanya. Sema umefanya kitu gani? Yaani hawa umbu washenzi sana. Kwa nini? Walikuwa wamezoea kila dakika wananing'ata, wana. Sasa nilichokifanya usiku wa leo, ile jana nilivyoamka, nilifungua madirisha yote, nikafungua na mlango. Kwa hiyo nikawaacha umbu wote wakaingia ndani. Mimi nikafunga mlango, nikafunga na madirisha yote. Kwa hiyo wao walilala njaa, mimi nikalala nje. Kwa hiyo jamaa alishangilia siku hiyo wale umbu kulala njaa, maana hawakumng'ata. Lakini ukijiuliza kwamba ndiyo wale walilala ndani, je, hawa wa nje walikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndo kama maisha yetu kwamba mtu anakuja kabisa na nia, lakini unamwambia Mungu amekuonyesha rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi Ninachotaka kusema ni nini? Tunaona pale alivyoenda yule mtumishi wa Ibrahimu, alivyokuja yule Rebeka akafanya vile ambavyo yule mtumishi wa Ibrahimu alimuomba nani? Alimuomba Mungu wa Ibrahimu. Na alivyoona tu kila kitendo yule mtumishi wa Mungu akasema, hakika Mungu, yale niliyokuomba, yale niliyotafakari, nililotafakari neno lako katika ulimwengu, nilipokuwa katika ulimwengu wa roho, ndo haya. Hakika huyu ndo anayefaa kuwa nani? Kuwa mke wa mtumwa wangu. Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wameongozana Rebeka na yule mtumishi wake na Ibrahimu. Walivyoongozana mpaka kwao na Rebeka, manake walivyofika pale kwao na Rebeka, huyu akawa amezungumza vile alivyomuomba Mungu akiwa kwa wazazi. Bwana Yesu alivyoona akaona siwe tabu, ngoja niingie kwa wazazi, kwa sababu huyu alikuwa ni mzee, hawezi kuingia kwa Rebeka na kuanza kumwambia sasa Rebeka moja, hapana. Alitumia hekima ya kuwafuata wazazi, akawaambia mimi nimeagizwa moja mbili tatu, na kweli kuna hili na hili limetokea, kwa hiyo huyu anafaa kuwa mke wa kijana wa bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Pale wazee walivyokaa wakamuita binti. Wazazi hapo tunaingia kwa wazazi tena. Wazazi wakamuita binti, wakamuuliza, vipi haya maelezo unayoyasikia, je, wewe unaafiki kuwa hivyo kwenda kuolewa na huyu kijana? Binti akasema haina shida, yani mimi hata saa hii nguo zangu fungeni tuondoke. Kwa hiyo kuna mabinti wengi, kuna vijana wengi, maamuzi bado unasema ulimwengu wa roho, utachelewa sana. Lakini pale ambapo utakuwa na maamuzi, binti au kijana, kwamba bana mimi nimeona, kwa sababu huyu aliangalia tabia. Kwa hiyo kila mtu awe ni kijana awe ni binti, yule ambaye anakuja kwako unaangalia kwamba hizi tabia zake, je, zinaendana na mimi ambazo nazitaka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unavyoangalia tabia kama zinaendana, haina haja ya kuuliza ulimwengu wa roho, kwa maana huyo mwenyewe unayemtafakari au unayetafakari ulimwengu wa roho, yeye ndo amekupa nini? Amekupa kila kitu cha kusema kwamba ndio au hapana. Maana Mungu hawezi kuingilia kwenye mission ya mwanadamu, hawezi kuingilia. Ndio maana unaona kwamba Ibrahimu alivyokuwa na mkewe Sara kabla ya hajapata mtoto, Sara alimweleza Ibrahimu kwamba nenda kwa kijakazi wangu. Mungu hakuhusika pale. Kwa hiyo Mungu wala hakuingilia makubaliano yao. Ibrahimu alivyoenda, baadaye tukaona kwamba yule mjakazi alivyopata mtoto kuna mambo yaliendelea, lakini yule yule Sara akamwambia, sikiliza, kuanzia leo huyu mtu mfukuze hapa. Ndipo nani Ibrahimu anaanza sasa, anajiuliza nimfukuze na mwanangu inakuwaje na nimeahidiwa na Mungu. Anaenda anaanza kumuuliza Mungu, Mungu imekuwaje? Mungu alimuuliza swali moja kwamba wakati mnakubaliana wewe na mkeo, mimi ulinishirikisha? Akasema hapana. Sasa kwa nini saa hii hutaki kusikia mke wako amesema nini? Kwa hiyo fuata alichokwambia mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi, nikirudi kwa wazazi, wazazi wengi wameweka watoto wao wa kike kuwa kitega uchumi, na ndio maana unashangaa mtoto anakulia nyumbani, anazalia nyumbani, baadaye inakuwa hamna faida. Unashangaa tu, yani wanaanza kutukana huu mji, wao watoto wako wote wako nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kijana ndio amempenda yule mwanao, kuna kijana kabisa amejitoa kwa hali yoyote alionayo, hakuwa na kitu, lakini wewe mzazi unaanza kuweka kikomo, unamwambia mwanao, vipi huyo, kuna kitu, yuko vizuri, ana gari, ana nyumba, anaweza kuleta milioni 10. Binti ameshapenda, anasema baba, hapana, wewe tubariki tu. Hapana, mimi siwezi kuozesha kwa huyo maskini, siwezi kuozesha kwa mtu ambaye hawezi kuleta hata shilingi 100. Kwa hiyo tayari unakuwa umeziba baraka za nini? Za mwanao. Yamkini ni kweli angeolewa na yule mtu katika ile ile hali, Mungu angewabariki kule, baadaye wewe unakuja kuwa tegemezi kwao. Hamjanielewa? Ungekubali akaolewa na yule mtoto, ni kweli hana chochote, lakini kwa nini Mungu amemkusudia kumfuata binti yako? Ni kwa sababu leo katika ulimwengu wa kawaida huone kitu, lakini katika roho yeye ana vitu vingi.
Ni pale ambapo atakapokutana na mtoto wako na kwenda kuwa mwili mmoja, Yesu ndo ataanza kuachilia baraka, kama ni magari, kama ni majumba, kama ni nini watapata. Ndio maana unashangaa wewe mama mkwe au baba mkwe unakuta huwezi chochote, lakini watoto wale wale ambao uliachilia baraka kwamba nyinyi nendeni, Mungu atakavyowabariki mtanikumbuka. Unashangaa unaanza kutembelea kwenye gari nzuri, unashangaa unaanza kubadilishiwa mazingira unayoishi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ulitoa baraka ukawabariki watoto. Lakini hiki kikwazo pia na wazazi wanahusika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kwamba mtu akikufuata direct unamwambia ni kweli, unamaanisha kuna wazee wa kanisa pale, unamaanisha twende nyumbani, unamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeelewa ongeza makofi. Kama umeelewa ongeza makofi tena. Ongeza makofi, makofi mengi. Ongeza makofi. Basi fumba macho yako.